Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga. Watoto wa Maalim Seif, shusha tanga. Safari, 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 Makunduchi safari, Paje safari. Asanteni sana. Niwaite mwenyekiti aliniambia leo aliwaona wengine wamefika mapema kabla hawajaitwa leo hapa. Maanake akizisikia sauti huko. Tuwaite. Na waje! Na waje! Na waje! Wamekuja wamejaa tele, tuwakaribishe hapa. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa na kiongozi aliyepewa imani na ridhaa na umma wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Kusini Unguja kichama, ndugu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu taifa Babu Juma Duni Haji, ambaye mmesikia kesha uchemsha ukumbi vizuri hapa, naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Zanzibar ndugu yangu Omar Ali Shehe, mwanasheria mkuu wa chama anayewatoa kijasho wakili msomi Omar Said Shaaban, naibu katibu mkuu mstaafu Sheikh Nassor Ahmed Mazurui. Kwa heshima ya pekee katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma Mheshimiwa Salim Abdallah Rashid Albimani, mjumbe wa bodi ya wadhamini ndugu yangu Edi Kalipso na pacha wangu huyu, wajumbe wa secretariat, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, viongozi wa ngome zetu wote mlioko hapa, waheshimiwa wawakilishi na viongozi wa mkoa na majimbo yetu mawili, assalamu alaikum. Marhaba. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa siku ya leo kutuamsha tukiwa hai na wazima wenye furaha, tukaweza kukutana kuzungumza mambo yetu hapa Kae. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Si nguvu zetu wala hatuna jeuri katika hilo, yote ni katika neema zake Mola wetu mtukufu. Tunasema alhamdulillah. Sala na salamu za Mola wetu karimu zende kwa wake Hashimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo ni siku yake, siku ya mazazi yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kutupa kiongozi huyu aliyoleta mwangaza katika dunia akaondosha ujinga. Baada ya hayo ni kushukuruni na nyinyi kwa kuitikia wito huu na kuja hapa kwa wingi. Mwenyekiti Kabakaba, tukwambie kama vile Pemba inavong'ara wete, kwa Unguja katika performance ya chama inayong'ara ni Kusini Unguja.
Kusini Unguja na majimbo mawili tu, Makunduchi na Paje, lakini kwenye utendaji siku zote wao ni wa kwanza kwa hapo Unguja. Kwa hivyo naomba nianze hapo hapo kwa kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmeweka mfano katika utendaji wa chama. Na mimi niliyaona na nyinyi mashahidi tulipokuja hapa wakati wa kazi ya kutafuta wadhamini wa kusaini fomu za mwenyekiti, jinsi Kusini ilivyowiva. Huko zamani Kusini ikihesabiwa kwamba ni ngome ya CCM, lakini leo Kusini pia CCM inaiba kura. Hiyo ndio dalili kwamba CCM imemalizika katika visiwa hivyo. Ikiwa unahitaji kuiba kura mpaka unakamata wagombea Paje, au sivyo biashara? Si mpaka wagombea wetu waliokuwa vituoni, kwamba hujiamini tena Paje na Makunduchi, umebakisha wapi wewe tena? Kwa hivyo mimi nakupongezeni sana katika hilo na kuombeni kazi hii isisite. Tumewamega, tuendelee kuwamega, tuwasafishe katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Na katika hili kuna kazi, sababu leo sio mambo yake, lakini napatiliza tu. Jana nilisema kaskazini na hapa nasema moja katika jambo letu, nitakuja punde kuzungumzia kuhusu chama chetu, lakini moja katika jambo ambalo tumelizungumza sana na mwenyekiti ni kwamba chama hichi kwa sababu ni tegemeo la watu, lazim hadhi yake iendane na imani ambayo watu wanakipa chama chetu. Na moja katika hadhi ni kuwa na ofisi zenye haiba, zenye hadhi na chama hichi. Sasa mnakumbuka nye Kusini siku nyingi tunazungumza tangu Mheshimiwa Mazrui naibu katibu mkuu, mnakumbuka alikupeni kazi hapa mpaka alikuwa kuna nyumba tulikuwa tukiimezea mate hapo kwenye ofisi zote hapo. Lakini nasema imefika pahala badala ya kutafuta si nyumba, tutafute tufanye kazi kama wanaofanya wenzetu Pemba, tujenge ofisi yetu ya mkoa Kusini. Niwaambia kazi hiyo jana Kaskazini na leo naizungumza Kusini Unguja. Na mimi nasema kwa ari ambayo chama hichi wanachama wake na wafuasi wanayo Kusini Unguja, tukiamua hamshindwi kujenga ofisi yenu ya hadhi Kusini Unguja. Jukumu letu sisi litakuwa ni kuwasimamia na pia na sisi pia kutia nguvu zetu kuona kazi hiyo inafanikiwa. Na baada ya hapo tuteremke, tuwe na ofisi za majimbo, tuwe na ofisi za matawi. Chama hichi tukijaliwa, hichi ndicho kilichoishikilia Zanzibar, ndicho kinachokwenda kuiongoza Zanzibar mpya inshallah. Kwa hivyo muhimu tujipange na katika hilo tusimame pamoja. Hivyo wanachama tuliokuwepo kwenye majimbo ya Makunduchi na Paje, tukisema kila mmoja aje na tofali moja tu, ofisi haijasimama, mbali na wengine tukitia nguvu zetu. Kwa hiyo nasema mambo haya ni mipango tu na kuamua, na Pemba wanatuonesha mifano. Baadaye tuna azma kwamba tuwe na kumbi zetu wenyewe chama, tuondokane na masuala ya kumbi za kukodi kwa shughuli zetu za chama. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha katika hilo.
Kwa hivyo hilo naliacha, baadaye tutakuja kukaa na naibu na timu yake na mimi nikiwa msimamizi wa shughuli za siasa kwa upande wa Unguja au upande wa Unguja na Pemba kwa maana ya Zanzibar, tuhakikishe kwamba hilo linafanikiwa. Tuko pamoja? Asante. Sasa la pili, ukiondoa hilo ambalo naliunganisha hapo hapo, nimesema kwamba chama hichi tusikifanyie maskhara. Hichi ndicho kinachobeba matumaini ya Wazanzibari. ACT ndiyo inayobeba matumaini ya watu wa Unguja na Pemba kuhusu mustakbali wa nchi yao na kuhusu maisha yao. Sijui kama sisi tunaobeba dhamana katika ngazi mbalimbali kama tunalitambua hilo kwamba matumaini ya watu wa Unguja na Pemba yako kwenye chama hichi. Kwa hivyo manake nini? Mbali ya majengo, lazima tukiimarishe chama hichi. Vikao vya chama vifanyike kwa mujibu wa katiba ya chama. Nawashukuru sana naibu na timu yake, secretariat, na hasa Hamisi. Yuko wapi Hamisi? Hebu nyanyuka Hamisi. Pigeni makofi Hamisi kwanza. Hii dalili ya kwamba chama hichi tunajenga taasisi. Hamisi alikuwa desk officer, leo ni naibu katibu wa organization wa chama hichi. Kaa. Wawakilishi wetu mnawaona vijana. Babu Duni alikuwa ananiuliza aliposimama Mahamudi, ananiambia huyu ndo nani? Namwambia huyu ndo mwakilishi wa Chambani. Yuko Jabu hapo, wanalelewa na Profesa Omar na wenzake. Kwa hiyo ninachosema, tunawashukuru sekretarieti wetu wametupangia ratiba ile ya vikao. Tumemaliza mikutano ya matawi kwa raundi hii, tumemaliza mikutano ya majimbo, tunaelekea kwenye mikutano ya mikoa inshallah. Na imeratibiwa vizuri na wageni wa heshima kila pahala wanakuja kutoa miongozo ya chama. Kwa hivyo na shughuli zingine za chama tuzifanye. Najua kusini nyie hamhitaji kuhimizwa. Kinazi namjua na timu yake chini ya uongozi wa mwenyekiti Isa. Mara nyingi nimekuja kukagua hapa mie, wanajua ninavyoona kazi ambayo inafanyika. Kwa hiyo nasema muhimu tukiimarishe chama hichi kwa shughuli zake zote. Na wakati wa viongozi kitaifa wanapambania hayo, yatakuja kufafanuliwa kwa kina hapa. Sisi wengine tusisubiri hayo tukasema mambo mengine ya chama tunangoja hayo kwanza. Shughuli lazima ziendelee. Moja katika sayansi ya uchaguzi wanasema kumalizika kwa uchaguzi mmoja ndo kuanza kwa uchaguzi mwingine. Kwa hivyo tunapambania hayo, lakini na sisi tukiimarishe chama. Haya mengine yasitushughulishe, tutayagusia baadaye. Sisi tuna mission na ndio fahari yetu kwamba tuna mission. Ukiwa na mission yako, una lengo, unajua unakipambania nini, wewe hakuyumbishi mtu. Kwa hivyo Kusini imeonyesha mfano, tuendelee, tufanye kazi ya kukimarisha chama chetu. Sasa nasema tegemeo la watu ni ACT Wazalendo. Kwa sababu gani? Nimetaja mambo mawili hapa. Tegemeo la watu kwa mustakbali wa nchi yao, tegemeo la watu kuhusu maisha yao. Nataka nilianze hili la mwanzo la maisha yao. Nani katika sisi hapa anapoamka anajua kwamba leo mimi nitakula vizuri, nitalala vizuri? Nakuulizeni jamani, kwa leo seuze ile kubwa kwamba wewe unalala una nafsi imetulia kwamba Kesho mimi nikiamka na hakika nitakula vizuri mimi na familia yangu na nitalala vizuri. Yupo? Sasa jiulizeni, hiyo ndo maana ya uhuru? Wakubwa huko wakikaa juu ya majukwaa wanajisahau, wanatutangazia majengo tu. Nani anakula jengo hapa? Nilikuwa nawaambia kina Edi wakati tunakuja huko, tunatoka mjini ndani ya gari, kwamba ukitizama nchi za watu wetu, kwanza walijengwa watu. Na mimi mfano wangu mkubwa ni nchi ya Oman. Hao tunaojipiga makelele kila siku kwamba tuliwaondosha. Ukiuliza umemwondosha Muomani nani hapa? Hajaondosha Muomani hapa. Mtawala wa mwisho waliokuwa pamoja alimalizika 1856. Baada ya hapo Omani kana utawala wake na Zanzibar ikana utawala wake. Unaweza kana hukubaliani na mfumo wa utawala uliokuwepo, lakini tuchukulie hizo za propaganda zilizopigwa. Leo nenda mtu ukaitazame Oman, lakini kwanza walijengwa watu. Leo hapa mimi tuulizane hapa, haya majengo yanayojengwa baada ya mwaka mmoja tuebuka yapitie we. Jana Mheshimiwa Mazrui alikuwa akitufanyia maskhara tulipokuwa Shangali Mkokotoni. Anasema unakwenda hospitali unaikuta mifereji imetahiriwa. Mifereji ya hospitali imetahiriwa kwa sababu gani? Kaikuta yote imefungwa bandage na plaster. Sasa unajiuliza, kila siku tunajenga tu sisi, na kila kinachojengwa hakisimami baada ya muda mfupi. Kwa sababu gani? Hujawajenga watu. Mtu hata thamani ya kutunza haiji, sababu hujamtengeneza. Lakini nasema sisi hatuwezi kuwa wabovu kwa historia yetu kuliko wengine. Naambia ukitizama historia katika watu waliokuwa nyuma walikuwa ni watu wa Oman. Hapa Unguja wazee wakiwaita Wamanga, na waliokuwa wakiwaita hivyo sio waliokuwa, hata wale wenye asili ya Kiomani waliokaa Zanzibar wakijiona wao bora sababu ya ustaarabu uliokuwepo kuliko wale wanaokuja wakawapokea. Ndivyo ilivyokuwa, na ndio maana alikuwa akijitofautisha. Ukiambiwa wewe Mmanga, manake ndio kwanza umekuja, bado hujatoka tongo tongo. Lakini leo kaitazameni Oman, sio mji mkuu tu Muscat, nenda mpaka wenyewe wanasema dakhil huko ndani, watu wametengenezwa. Leo kikijengwa kitu Oman kinadumu, kinastawi kwa sababu wameanza na kujenga watu. Sisi hapa kila siku unajenga baada ya miaka, kwa sababu hujajenga watu. Kwanza mkomboe mtu. Leo mtu ambaye hajui kijio chake, unafikiri utamfanya akathamini jengo? Leo vijana wamejaa, ajira hakuna, na zikiwepo anatafutwa waliokuwa si Mzanzibari wanapewa ajira. Leo Mzanzibari anataradadi na chakula, na ukitaka kujua tulivyofikishwa, tizama ukifika mwezi wa Ramadhani, wewe mwezi wa neema uliotegemea uwe ni alama ya watu kutulizana kwa mwabudu Mungu, watu wanahangaika sababu Anafikiri ikifika magharibi nitafuturu nini? Leo imekuwa ndo ada sasa, kila Ramadhani kupigwa picha na kupigwa video, tunagaiwa vipolo vya mchele. Si wasemi wanaotoa, Mwenyezi Mungu awatilie baraka, awazidishie neema. Lakini kwamba mtu wetu leo miaka 60 bado kafika yeye tena, tulivyokuwa astaghfirullah, tumekosa haya. Unakwenda kupanga uwanjani jua kali, kwamba una hofu atakuja aliyokuwa mwingine aje achukue mara mbili. Kwani tumefika vile? Sababu ya njaa. Wazanzibari hao tuliokuwa staarabu leo. Leo anahofiwa kwamba Mzanzibari atakuja mara mbili. Kwa hivyo kapeleke kipande kwanza kwenye nyumba, upange uwanjani nani kipolo cha mchele hapo, mfuko wa mchele sijui na mafuta, kila mmoja kakaa kwenye nani yake, alafu anakuja mmoja tena, anatoka kiongozi wa nchi ndio anakwenda kukabidhi kwamba leo fahari yako iwe kwa watu na waongoza. Tumefikishwa hapo. Hayo ndio maisha tunayoishi. Tunasifiwa mahospitali hapo, lakini nyinyi mnakwenda mnaziona hizo huduma zilizokuwepo. Nasema kwanza mtengeneze mtu aishi maisha yanayostahili kuishi binadamu. Moja katika nukuu ninazozipenda sana mimi ni utangulizi wa ilani ya uchaguzi ya chama cha Afro Shirazi Party ASP. Ilani ya uchaguzi ya ASP ya mwaka 61 kuna utangulizi, tena ni ukurasa mmoja tu, umeandikwa na Mzee Karume. Mle anasema, anafafanua nini maana ya uhuru tunaoupigania. Anasema uhuru maana yake ni mtu kuishi maisha ya utu katika nchi yake, mtu kupata pato linalostahiki linalomwezesha kustarehe katika nchi yake. Uhuru maana yake ni kutokana na ujinga wa haja zisizokwisha. Hatujiulize leo tunavyoishi, tunafikia hayo? Nani anaishi maisha ya raha mustarehe? Maana naipenda ile lugha ya zama zile. Mzee Karume anasema maisha ya raha mustarehe. Nani leo anaishi maisha ya raha mustarehe? Nani anaishi maisha yanayostahiki kuishi mtu katika nchi yake? Nani anapata pato lalomtosheleza mtu haja zake? Nani anaishi bila ya ujinga wa haja zisizokwisha? Kila mtu nchi hii kageuzwa omba omba. Na kuomba, ndugu zangu, kunadhalilisha utu wako. Au uongo jamani? Hata kwenye dini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalisema hili, pamoja na kwamba Uislamu umehimiza kutoa sadaka, lakini pia kasema unapoweza kufanya kazi, sababu swala la kuomba ni swala linalodhalilisha utu wa mtu. Leo ndani ya nchi sote, mkubwa mdogo, kike kiume, imekuwa maisha yetu ni kuombaomba tu. Nani anataka kuishi maisha hayo? Lakini wakubwa wao wanaishi maisha ya fahari, tena wakali tulipotolea mifano yao. Kwa nini? Ana wivu, ana choyo. Huyu choyo cha nini? Sisi kazi yetu ni kuwasemea watu, tutaendelea kuwasemea Wazanzibari. Makhalifa waongofu wa Islamu wametuachia mfano huo, kwamba wao walijinyima kwa sababu walikuwa wakiongoza watu maskini. Kwanza waweke mfano kwa wao. Leo tunaambiwa mapinduzi yameletwa kuondoa matabaka. Tuliulize, leo hakuna matabaka Zanzibar? Tena matabaka haya ni ya wenyewe kwa wenyewe.
Mtawala na watu wake kwa juu wanaishi maisha ya kifahari ya kula, wakasaza, wakamwaga, wakafanya israfu. Wewe maskini ya Mungu anayekupangisha foleni, tena mimi sikwambii wewe ACT Wazalendo, hao CCM wanawatumia. Tunaishi hivyo, nchi ambayo Mwenyezi Mungu kaipa kila neema. Kwa hivyo hoja yangu nasema haya watu wa Zanzibar yamewachosha, na ndio maana kila siku watu wanaikataa CCM na wataendelea kuikataa. Kwa hivyo hawa waliochoshwa na haya, tegemeo lao nini? Tegemeo lao nani? ACT Wazalendo. Ndio maana nasema tusifanye maskhara, tunadhima madam tumekubali kukiongoza chama hichi, iwe huku taifa mpaka tawi, manake sisi tumebeba dhamana ya kuwakomboa watu wa nchi kutokana na ujinga wa haja zisizokwisha, haya aliyoeleza Mzee Karume mwaka 61. Kwa hivyo naposema chama hichi tukilinde, tukiimarishe, tukitetee, kwa sababu kwanza ni tegemeo la watu katika hilo la maisha. Hatupaswi kuendelea kuishi hivi na hatuna sababu ya kuendelea kuishi hivi, sababu nchi hii Mwenyezi Mungu kaipa kila neema, ilichokosa ni viongozi waadilifu. Unapokuwa na watawala mafisadi, nchi Mwenyezi Mungu haitii baraka. Ndio haya tunaoishi leo. Kila unapopita watu wanalia kuhusu ardhi, maskini za Mungu. Na tulivyokuwa tukisomeshwa, moja katika sababu kubwa za mapinduzi ni swala la umiliki wa ardhi. Leo Mzanzibari gani anamiliki ardhi? Kila siku ananyang'anywa ardhi tu. Tumefanya kampeni na mwenyekiti anakumbuka huyo. Eneo moja Sugu, kila pahala tulipokwenda, mnakumbuka kampeni zetu, au mmesahau jamani? Tulikuwa mara hii tuna utaratibu, asubuhi tunasikiliza watu, ndio hicho kikao alichokitaja mzee wangu pale kwamba alikikosa paje. Jioni ndio mkutano wa hadhara. Kote Unguja na Pemba, majimbo yote tulipokwenda, swala moja limerudiwa kila pahala, migogoro ya ardhi, watu kunyang'anywa ardhi zao. Sasa anayenyang'anya Mwarabu, maana tulilishwa kasumba hizi kwa miaka 60. Anayenyang'anya leo ardhi Mwarabu, anayekuja kusimamia we akakunyang'anya haki yako ardhi, si wa kuwa mkoa na wa kuwa wilaya na masheha na wakurugenzi wa halmashauri, kila mmoja mkubwa, na huko juu mawaziri mpaka juu kabisa huko. Hawa ndio walikuwa wakitulisha kasumba miaka na miaka. Mwarabu mbaya huyu anayekunyang'anya ardhi leo Mwarabu. Wanaendalia nchi hii janga kubwa, sababu nchi zote duniani zimeingia katika misukosuko. Moja sababu kubwa ni migogoro ya ardhi, umiliki wa ardhi. Kwa hivyo ndugu zangu, la kwanza ni hilo, maisha yetu, maisha ya watu wetu. Watu katika hilo wanakitegemea ACT kiwakomboe. La pili, nimesema maisha ya watu na mustakbali wa nchi yetu. La pili ni hatima ya nchi hii. Hii imekuwa ikirejea kila pahali. Utawala uliokuwako sasa, mmewasikia hata siku moja wakizungumzia haki za Zanzibar? Wanaona hata aibu kujifaharisha na Uzanzibari. Leo tumefikishwa pahala hata yale mambo yasiokuwa ya muungano, miaka yote ilikuwa tunajaribu kulinda linda yale. Leo mpaka yale kumekuja lugha mpya ya ushirikiano. Hatujui kwamba Tunawaingiza katika kila eneo kulifanya la muungano, hata kama si la muungano. Unachukua mamlaka ya Wazanzibari. Leo tizameni nafasi za kazi zikitangazwa, uteuzi wa uko juu, mambo ya soko ya muungano. Kwa nini unachagua watu wa soko wa Zanzibari kwa wakabidhi nafasi za Wazanzibari? Halafu nategemea tunyamaze. Kwa hiyo nasema la kwanza la maisha watu, la pili ni hili hatima ya nchi yetu. Na hili wakali sana tukilisema, lakini tunawaambia waruke, watoje, wavimbe, wapasuke, sisi ni Wazanzibari, tutaihami nchi yetu Zanzibar. Karibuni kuna maneno kanambia Mansuri, siyasahau. Aliniambia wajinga watahoji kwamba Maalim alifanikiwa nini. Akanambia Maalim kubwa alofanikiwa, Mungu amrahamu, ni kumzuia Nyerere asikamilishe njama zake za kuimaliza Zanzibar. Ananiambia mimi nilikuwa kule, sasa niko na nyinyi, naona kwamba ingelikuwa si kelele za Maalim na nyinyi, nchi ingelishamalizwa zamani. Inaning'inia lakini ipo. Maalim katangulia, sasa tumemkabidhi kifimbo Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Leo itizameni nchi. Bikiaba akasema hapo, ndio yaliko kila pahala. Watu wanafanya kama mchezo kwa sababu ya siasa, kwamba wewe unadhani kumpa kitambulisho asiokuwa Mzanzibari ili akakuongeze kura, labda unamkomoa Othmani au Babuduni au Jussa. Ndio hayo anasema Babuduni. Leo unadhani unaweza kutukomoa sisi, kesho mwanao na mjukuu wako wewe unafanya hayo, atakuja kuyapata hayo unayomwandalia, kwa sababu wewe hujali. Ndio yaloanza Palestine kule jamani. Watu hawajui, wanafikiri Israeli kenda kavamia tu. Kasomeni historia. Mpaka leo ndugu zetu mnakumbuka miaka mitatu napigwa mabomu, mmeona Gaza kule. Kabla hawakuichukua ile ilianza hivyo hivyo. Haya ardhi niliyosema, anakuja mtu ananunua kipande hichi au kapewa hichi, anaunganisha na kile na kile, mwisho kiambo kizima chake. Wameunga viambo viambo, wamechukua miji. Ilipofika 1947 wamechukua mabunduki wakawapiga Palestina wakawatoa. Wenyewe wa Palestina wanaita Nakba. 1947. Nakba kwa maana nakama, imewakuta siku ile. Mpaka leo wanalia makosa haya tunayoyafanya sisi. Sasa nasema hili ndio moja katika msingi wa harakati hizi. Tulikuwa kule tulikokuweko, tumehamishwa huku na mahali mwenyewe katuongoza, moja katika malengo yetu, na hilo ndio moja katika tegemeo la Wazanzibari, kuona kwamba tegemeo pekee ni chama hichi kuwalindia Wazanzibari nchi yao. Na hili wala hatulionei haya. Jana nilisema na leo narejea. Hili kalianza Mzee Karume mwenyewe. Zamani tukisema tukiambiwa tunazusha uongo. Leo watafiti wao wenyewe, wasomi wanaowakubali wao wenyewe wamefanya utafiti. Profesa Shivji, Profesa Saida Yahya na Dr. Ngwanza Kamata wameandika vitabu vile volume 3, juzu 3, wasfu wa Julius Nyerere. Ukisoma mle wamethibitisha kwamba mwaka 71 Mzee Karume akiliongoza Baraza la Mapinduzi walipeleka mapendekezo kwa Nyerere kuambia muundo huu wa muungano hatuutaki tena. Mzee Karume mwaka 71, miezi michache kabla hajauliwa, na akaweka mapendekezo, wameyanukuu sehemu yake moja, kwamba huku juu asiwe rais akatutawala tu wa muungano, kuwe na Council of State, baraza la taifa lijumuishe viongozi wa pande zote mbili, ndio waendeshe huo muungano utakapokubaliwa. Lakini la pili, Akasema haya mambo ya muungano yasiendeshwe kiwizara, yale tutakayokubaliana machache kushirikiana, kuwe na mabaraza ya pamoja ya kuyaendesha. Huo ndio muungano wa mkataba. Kila mmoja abaki na mamlaka yake, yale tutakayokubaliana tushirikiane, sio mmoja amtawale mwenzake. Kaanza Mzee Karume mwaka 71. Mzee Jumbe mnakumbuka nyote, kauzuliwa Dodoma, lakini hoja yake kubwa ni kudai mamlaka ya Zanzibar, kwamba muundo huu si wa haki. Na bahati baada ya kuondolewa 84, 94 akaandika kitabu miaka 10 baada ya kuondoshwa, mpaka leo kimebakia kwa nirejea, kinaitwa The Partnership. Mwenyewe alikiita miaka 30 ya dhoruba, sababu alikuwa alipokiandika alikuwa miaka 30 kuanzia 64 mpaka 94. Hawa si mahizbu. Mzee Karume alikuwa hizbu, Mzee Jumbe alikuwa hizbu. Maana wengine tukisema wanasema mahizbu hao. Haya, hawa walioasisi. Akaondolewa Mzee Jumbe. Haijapata kutokea rais wa nchi anauzuliwa nje ya nchi yake. Na alipomwambia Nyerere kwamba hapa nitajiuzulu hivi vya muungano, hizi nafasi za Zanzibar nitakwenda kujiuzulu nikiwa Zanzibar, akaambiwa hapana, hapa hapa. Na ndege mwisho anajua naenda kutoa Zanzibar, yuko angani, naambiwa hapana, maelekezo ukatwe Dar es Salaam ndio kakae Mji Mwema. Kaondoka Mzee Jumbe, wamekuja kina Maalim Seif, kapambana, mwisho kafukuzwa na wenzake 6 mwaka 88. Akawekwa gerezani. Leo hadithi ya gerezani imekuwa kubwa. Maalim kakaa gerezani miaka 3 kwa ajili ya kuitetea nchi hii. Na kapambana, ndio hayo sema Mansuri, mpaka kafa. Lakini sauti yake imeibakisha nchi hii. Jana niliwakumbusha mkutano wa Maalim Seif mwaka 94, wazee watakumbuka, pale uwanja wa Malindi Kamkunji pale Zanzibar. Katika kuendelea kunyonyolewa mbawa, yakaja mapendekezo kwamba rais wa Zanzibar asiwe tena makamu wa rais wa muungano, kumuondolea kauli kiongozi wa Zanzibar katika uendeshaji wa muungano. Tukalipinga sote, wazee wanakumbuka, vijana mtahadithia. Ukaandaliwa mkutano uwanja wa Malindi Kamkunji pale. Maalim akamwambia Dr. Salmin wakati ule rais, tangaza mgogoro wa kikatiba, sababu limo ndani ya katiba. Swala la kutangaza mgogoro wa katiba si uhaini wala limo ndani ya katiba hiyo sasa hivi iliyokuwa. Sababu ukitangaza mgogoro wa katiba maana yake lazima mahakama maalum ya katiba ianzishwe itatue ile tatizo. Akamwambia hapa ni ukiukaji wa makubaliano ya muungano, tangaza mgogoro wa katiba. Na akamwambia kwa kujiamini, kwa sababu alikuwa anawasemea Wazanzibari Maalim, akamwambia kama una hofu ya Nyerere tangaza, mimi nitakuletea Wazanzibari 100,000 waizunguke kule Zanzibar, halafu tumuone Nyerere na mizinga yake aje Zanzibar. Hiyo ndio historia ya mapambano haya. Kina Salum Bimani kila siku walikuwa wakilala ndani yao, kabla hata vyama vingi havijaletwa. Hoja nini? Zanzibar. Na wazee wetu wengine waliotangulia. Kwa hiyo wanasema kwanza hatupaswi kuwa wanyonge katika hili. Na Makunduchi huku mna fahari kwamba mmoja katika watu walijitolea mbele kabisa alikuwa ni alama ya Makunduchi, Mzee Ali Haji Pandu alitoka hapa. Hakuyumba hata siku moja, wala hakusaka cheo hata siku moja Mzee Ali Haji Pandu. Mnakumbuka nyinyi? Alisimama na mwenzake wakaihami nchi. Hayakusita hapo, ameendelea. Huyo Dr. Salmin ndio mapungufu yake. Alipeleka Zanzibar katika OIC. Shida ilikuwa ni kusimama tu katika maamuzi. Lakini tukaambiwa tutoke wanaza al-kalb, sababu huna mamlaka. Lakini kapapatua. Dr. Karume kapapatua.
Kapapatua la mafuta hata kama halikukamilishwa, lakini kubwa tena, mkono wake wa kulia akiweko Othman Masoud Othman, mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar yaloitambua Zanzibar. Wale waliokuwa na mdomo mdomo kwamba Zanzibar si nchi, akaingiza ndani ya katiba ya Zanzibar kwamba Zanzibar ni nchi moja katika nchi mbili zilizounda muungano huu. Nasema wengine leo maskini hawana hata ubavu, pengine haiwaumi Zanzibar, pengine hawana usuli nayo, lakini nasema Wazanzibari wanayashuhudia haya naye yanawaumiza. Na hili nalisema kwa sababu nilisema hasa wazee, jamani, sisi tunayasema haya na tunayatambua, tumejifunza, lakini wazee wetu walitufundisha tulokaa nao. Tunafanya kosa kubwa wazee wa sisi tuliofundishwa na wazee wale, sisi hatuwafundishi watoto wetu, hawajui msingi wa harakati hizi. Ndio maana nadhani anakwenda kuchukua kadi ya CCM kwa sababu anadhani kwake ajira ndo hoja. Niliwahi kuwauliza, ajira hawapeani wao watoto wao, utaipata wewe? Lakini watu hawajui tunachokipigania. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimeamua kuchukua haya niwakwambieni kwamba hichi chama, harakati hizi sasa hivi zimeshikiliwa na chama hichi cha ACT Wazalendo. Kazi hii tunapaswa kuendeleza sisi. Nimekutajieni mlolongo huu wa Mzee Karume, Mzee Jumbe, Maalim Seif, Dr. Salmin, Amani Karume, lakini wa mwisho alioweka alama chuma cha pua hichi hapa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Au hamumkumbuki kwenye bunge la katiba? Hamumkumbuki? Kapelekwa pale, anaambiwa piga kura ya siri, akaambia hapana, mimi mwana halali, mwana kinda kindaki wa Zanzibar, nitapiga kura ya dhahir ya hadharani, Wazanzibari na watumikia kama mwanasheria mkuu wao, wanione, wanihukumu, wanikumbuke katika hili. Akapiga kura hapana, mpaka leo imebakia katika historia. Kwa hiyo nasema jamani, haya mambo mawili, maisha ya dhiki haya tunaoishi watu, huku watawala wakiishi kwa ufahari, mamlaka ya nchi yetu ambayo wengine hawajali, tusisahau kwamba sisi ndio twenye wajibu wa kuyashikilia, na chombo chetu, jahazi yetu ni ACT Wazalendo. Ndio maana Maalim akasema shusha tanga, pandisha tanga, safari safari. Kwa hivyo katika hilo hakuna kukata tamaa. Unakataje tamaa wakati unatafuta haki yako? Hatukati tamaa mpaka haki yetu tuitie mkononi, mamlaka ya Zanzibar yarudi, bendera ya Zanzibar ikapepee tena Umoja wa Mataifa inshallah. Watu wa Kusini mko tayari kwa hayo? Kwa hivyo hata haya tunayopitia ni katika hayo hayo. Sasa ili tufike huko, hata haya ambayo tunaendelea ni katika kupigania hayo hayo. Sasa hayo tuliyasikia tarehe 9 Julai. Baadaye tukakuiteni kwa hapo Unguja Pikadili pale, tukawaeleza. Nakumbuka ukumbi wa Pikadili Kombeni kule. Na nakumbuka Kusini iliwakilishwa vizuri kabisa siku ile mwenyekiti. Lakini wengi kama alivyouliza kijana pale, mnauliza tuko wapi na tunakwenda wapi, au sio? Tunakwenda vipi? Sasa hayo atakuja kutiririka Mzanzibari mwanakinda kindaki, kiongozi wa umma wa Zanzibar, Othman Masoud Othman. Na katika hili alisema hapa, wengine wanadhani labda, alisema naibu nafikiri kwamba siri, naambia siri kwenu nyie, utamaduni wenu nyie wa siasa hatuyaingilii. Sisi chama chetu kinaitwa Alliance for Change and Transparency, chama cha mabadiliko na uwazi. Ndio ile kauli, mabadiliko na uwazi, chukua hatua.
Kwa hivyo sisi tutaeleza kila hatua. Sasa tulianza, naomba sasa kwa heshima na taadhima, baada ya dozi ya siasa niliyoipiga, sasa mwenyekiti nadhani atakuwa tayari kuja kuingia akipakue kijungu utandu mpaka ukoko, akipakue kijungu kutoka utandu hadi